Kwa namna yoyote ile, kwa sababu wewe ndio unahangaika kutafuta ufumbuzi wa changamoto uliokuwa nayo. Utamshughulisha ndugu yako, kaka yako, dada yako, familia yako, hawatokuchukia wote, lakini kuna wengine watashirikiana na wewe kwa sababu wanaona ndugu yao anapata changamoto. Mazungumzo yangu ni kukutaka uwe makini. Mazungumzo yangu ni kukutaka kukuandaa kwa muda si mrefu. Nitathibitisha kutokana na research niliyofanyiwa na mtu ambaye alikuwa anadhihirisha au anajifanyia uchunguzi kutokana na ripoti ya mkono wa kushoto na ripoti ya mkono wa kulia. Kudhihirisha kuna tafsiri tatu. Tafsiri ya kwanza ni kuwazindua watu waliokuwa hawaamini kuwa inawezekana. Hiyo itasaidia kwa sababu imetumika vipimo vile vile ambavyo vinaonekana au vinatambulika kuwa ni vya kisayansi. Hiyo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, mtu huyu alikuwa anaambiwa ana virus 40,000, akaambiwa na virus 80,000, akaambiwa na virus 120,000 na kitu. Lakini mtu huyu huyu baadaye akaja kuambiwa hata virus mmoja haonekani, na yeye hajawahi kula kidonge chochote kile. Anajiuliza, virusi hawa wameondoka kwa sababu gani? Kwa sababu ya dawa niliyotumia kwa T.R.Msigwa? Au kuna uwezekano wa virus kuondoka bila kutumia dawa yoyote? Kama hivyo ndivyo, natumia karanga kwa sababu gani? Ni kwa sababu umempa taarifa sio sahihi. Inawezekana ni sahihi, lakini kama ni sahihi, tunajiuliza kilichoondoa ni nini? Na hatumiwi karanga unazomchemshia, anatumia 4A9. Kwa maana hiyo 4A9 ina uwezo wa kumfanya mtu kuwa salama, kuondokana na virus kwa kipindi chote hicho. Lakini ukimweka mtu wazi na ukamweleza ukweli, unamsaidia. Lakini ukimdanganya, kwanza unaonesha unamdharau. Na ndugu zangu, sio kila mgonjwa alikuwa muhuni. Hapana. Sio kila mtu anagundulika na mistari miwili alikuwa mbabaifu.